Tunakupenda
We love you
sababu umetupenda wa kwanza.
because you loved us first.
Tunakupenda sababu hata wakati tunajisikia hatutaki kukua mbele za uso wako, unatupenda.
We love you even though we feel like we don't want to be with you, but you still love us.
Tunakupenda sababu hata katika uzinifu, katika ulevi, katika madhaifu yetu umetupenda.
We love you because in drinking, in everything that we do, we are doing, you still love us.
Tunakupenda sababu unatupenda hata kuzidi wazazi wetu.
We love you because you love us more than our parents love us.
Woo! Yesu,
Jesus,
sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi, makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi. Upendo wake Yesu. Yesu. Yes. Yes. Tafakari upendo wa Mungu maishani mwako.
just think of the love of God in your life.
Ninapenda kusema hata ndugu zangu wasingenichagua,
Sometimes I say even my relative would have chosen me.
hata mzazi wangu ambaye amenizaa asingenichagua.
Even the parent that gave birth to me, they wouldn't have chosen me because of this, they would have seen the bad behavior.
Angeona udhaifu wangu, angeona mabaya yangu, angekimbia kujificha.
They would have seen the bad things in me. They would have run away and hide.
Lakini huyu Yesu alinipenda wa kwanza.
But Jesus, he loved me. He loved me first.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, yeye akupenda, yeye akujali. Redebo shataka ya masete, ikata ya bana masia sika. Dunia Second 30 mbele za Mungu. Kila kitu kiwe kimya mbele za Bwana. Tafakari ukuu wa Mungu na upendo wa Mungu.
Think of the greatness of God and the love of God.
Tafakari kile ambacho alifanya maishani mwako.
Think about everything He did in your life.
Narudilia tena kusoma hii Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19.
I'll go back and read this 1 John chapter 4, verse 16.
Inasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
He says we love Him because He loved us first.
Upendo wa wanadamu ni upendo uko na maentere.
The love of human beings is a love that has interest.
Upendo wa wanadamu unaangalia kalite na class,
The love of humans, it looks for our quality and class.
lakini upendo wa Mungu
But the love of God,
uko bila mipaka.
it has no limits.
Alitupenda wa kwanza.
He loved us first.